Jumamosi nyingine, karibu sana mpenzi mtazamaji, ikiwa ni Jumamosi ya kwanza mwezi huu wa 8, karibu sana tuweze kufanya hivi hapa ndani, na tunaendeleza kipindi chetu aina za maneno ambayo tulikuwa tumeangazia nomino, tukaangazia vivumishi pale pale na vitenzi, na leo hii tunaendeleza tu kuhusiana na vivumishi, na tutakuwa tunaangazia vile vile aina za vivumishi ambavyo tulikuwa tumesalia navyo. Juma lililopita tuliweza kuangazia kuhusiana na vivumishi vya idadi, pekee, sifa, na leo hii vile vile tutakuwa tunaendeleza tu kuangazia vivumishi ambavyo aina zake ambavyo vimeweza kusalia. Karibu sana, mie naitwa Naomy Ambwaya na tunaendelea tu kusonga mbele na mwalimu wangu hapa hivi. Ukimwambia he ako sawa. Karibu sana mwalimu, hali?
Hali si mbaya. Tunaendelea kumshukuru Mola kwa kutukirimia afya, uzima, amani. Najua maswala hayo yote binadamu hawezi akakupa. Ni Mola tu ndiye anayekupa.
Anaweza kukupa. Umeshinda aje wiki nzima? Tumeweza kupoteleana, lakini nashukuru Mungu maanake uko hapa.
Pilika pilika za hapa na pale, angalau wakati huu kipindi hiki cha ugonjwa hili la corona, hatuendi shule, tunafanya maswala mawili matatu.
Mapekuzi mapekuzi kidogo
Angalau pia tujikimu kimaisha.
Kabisa. Na hii corona inafanya watu wanaendelea kukua hivyo. Ndio hivyo tu tumeanza. Kimbia kwenye mtandao yetu ya Facebook Imani Television, Twitter @ImaniTV_KE. Alafu vile vile kama uko na swali lolote, juma lililopita tuliweza kupata jumbe nyingi sana, watu wakitutazama kutoka Mlima Elgon, kutoka Vihiga, kutoka Bungoma. Anasema shukran sana, endelea kutuma tu jumbe kupitia nambari ambayo iko pale katika kiwambo chako nyumbani. Hasa sana mwanafunzi, kama uko na swali lolote kuhusiana na kipindi hiki, unaweza tuma tu arafa yako, alafu tutakuwa tunapata kujibu papa hapa ndani. Mwalimu, tulikuwa tumeangazia kuhusiana na vivumishi, na labda tu tukikumbusha kumbusha kivumishi ni kitu gani, alafu tutakuwa tunaangazia vivumishi ambavyo vimesalia.
Asante. Jinsi tuliangalia kwenye kipindi kilichopita kuhusu neno kivumishi, tukasema kwamba ni neno ambalo hutoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Kwa hivyo mwanafunzi stahili ajue tu kwamba lile neno ambalo linatoa maelezo zaidi kuhusu nomino basi ni kivumishi. Na mara nyingine unaona kwamba kwenye sentensi kuna tu kiwakilishi cha nomino, neno hilo linalotoa maelezo zaidi kuhusu kiwakilishi hicho cha nomino basi ni kivumishi.
Kivumishi. Tulikuwa tumeangazia kuhusiana na kivumishi cha pekee, kivumishi cha sifa, idadi na vimilikishi.
Vivumishi vimilikishi.
Vimilikishi, tukaangazia hivyo vipengee vyote. Hatutarejelea pale, najua ulipata kitu. Leo hii tunaangazia kuhusiana, tukianzia tu kwa zile aina za vivumishi ambavyo vimesalia, viko vingi, lakini tukianzia pale kwa vivumishi ambavyo vimesalia, vionyeshi.
Bila shaka.
Hivi ni vivumishi gani?
Asante Naomi. Vivumishi vionyeshi, jinsi neno lenyewe lilipo, vionyeshi kwenye umoja ni kionyeshi. Kwa hivyo vivumishi hivi ni aina ya vivumishi ambavyo hutueleza mahali nomino ilipo. Mahali nomino ilipo. Ndio tunasema kwamba ni vivumishi vionyeshi. Na vivumishi hivi vinatuonyesha tu nomino hii inapatikana wapi. Kuna vivumishi vionyeshi ambavyo vinatueleza nomino ni ya karibu. Kuna vivumishi vionyeshi ambavyo vinatuonyesha kwamba nomino i mbali kidogo, alafu nomino i mbali sana.
Mbali kidogo. Mbali sana.
Kwa hivyo kuna vionyeshi vya karibu, vionyeshi vya mbali kidogo, alafu vionyeshi vya mbali sana au mbali zaidi.
Mbali kidogo, mbali sana. Kwa mfano.
Kwa mfano katika nomino ya katika ngeli ya awa, maana vivumishi hivi vinachukua ngeli tofauti tofauti. Kulingana na ngeli ndipo utapata vivumishi hivi vinajikita katika mistari hiyo. Kwa mfano katika ngeli ya awa, kwa mfano nomino mtu ama mtoto, mtoto huyu kumaanisha yu karibu sana, mtoto huyo kumaanisha yu mbali kidogo, alafu mtoto yule.
Karibu sana. Huyo mbali kidogo. Yule.
Kwa hivyo huyu, huyo na yule ni vivumishi Vionyeshi.
Huyo, yule. Vionyeshi.
Mtoto huyu anacheza.
Anacheza.
Katika sentensi hiyo, huyu ni kivumishi kionyeshi au kiashiria.
Kionyeshi.
Mtoto huyo anacheza. Huyo ni kivumishi kionyeshi au kiashiria cha mbali kidogo. Mtoto yule, kivumishi kionyeshi au kiashiria cha mbali zaidi.
Yule. Zaidi.
Na vivumishi hivi vionyeshi vina umoja vile vile wingi. Mtoto huyu anacheza, inakuwa watoto hawa wanacheza.
Hawa wanacheza.
Kwa hivyo hawa kivumishi pia kionyeshi cha karibu zaidi katika wingi.
Wingi.
Watoto hao wanacheza.
Watoto hao.
Hao ni kivumishi kionyeshi cha mbali kidogo lakini katika wingi.
Wingi.
Alafu watoto wale wanacheza.
Wale.
Wale kivumishi kionyeshi cha mbali zaidi katika hali ya wingi.
Wingi. Na wanaweza kuuliza sentensi, tunga sentensi ukiashiria kivumishi kionyeshi
Ni kivumishi kionyeshi cha mbali zaidi katika ngeli ya kivi au awa.
cha mbali zaidi ya hivi.
Mwanafunzi nitakana ajue.
Mwanafunzi unatakiwa ujue hivyo. Ukitunga, unasema tunga sentensi kuonyesha kivumishi kionyeshi cha mbali zaidi ama cha mbali sana. Cha mbali kidogo ama cha mbali sana. Ehe. Na ukifanya hivyo ukikumbuka katika mfano ambao tumeweza kutolea, mtoto huyu anacheza, huyu ni kivumishi kionyeshi cha karibu.
Kivumishi cha karibu.
Alafu mtoto huyo kivumishi kionyeshi cha mbali kidogo.
Cha mbali kidogo.
Mtoto yule kivumishi kionyeshi cha mbali sana ama zaidi katika sentensi.
Cha mbali zaidi.
Tukiendelea kusonga mbele, mwalimu, najua ni kuwakumbusha tu, hatuta wenyewe waende wafanye upekuzi zaidi waweze kuhakikisha kwamba wanatakiwa kufanya nini.
Utafiti, upekuzi huo.
Unajua shule karibu zinafunguliwa.
Bila shaka.
Mwezi Januari mwakani si mbali. Tumesalia tu na miezi 4 peke yake, tutakuwa tunafikia pale. Tukiendelea kusonga mbele mwalimu, kuna hizi vivumishi vingine pia ukitajataja kuna
Asante Naomi, kabla hatujaangalia vivumishi vingine hivyo, mwanafunzi ajue kwamba vivumishi vionyeshi huweza kubadilika kutegemea ngeli mbalimbali. Katika ngeli ya kivi, ngeli ya lia, ngeli ya ui, ngeli ya ku, ngeli ya pa kumu, ina vivumishi vyake vionyeshi mahususi kutegemea ngeli mbalimbali.
Vionyeshi.
Alafu Naomi, tukiangalia vivumishi vionyeshi vina uhusiano wa karibu sana na aina inayofuata ya vivumishi. Inaitwa kwamba vivumishi visisitizi.
Vinatumika kusisitiza jambo.
Vinasisitiza, visisitizi au viradidi.
Viradidi.
Ni viradidi au
Mswahili viradidi.
au visisitizi. Kwa hivyo vivumishi hivi visisitizi ni vivumishi vionyeshi tu ambavyo vinatuonyesha mahali nomino ilipo, lakini katika hali ya kusisitiza, kuwekea mkazo, kutilia mkazo.
Visisitizi. Ya kusisitiza. Mkazo.
Tunasema kwamba ni vivumishi visisitizi.
Visisitizi.
Kwa hivyo kama tu vivumishi vionyeshi, kuna vivumishi visisitizi vya karibu, vivumishi visisitizi vya mbali kidogo, vivumishi visisitizi vya mbali sana.
Karibu vya kidogo. Sana.
Kwa mfano katika sentensi, ngeli ya awa, tutumie mfano tu ngeli ya awa au tunaweza angalia ngeli ya kivi, tuangalie ngeli ya kivi pale.
Sentensi. Leo tunaangalia tu ngeli ya awa. Kivi. Kivi.
Kwa mfano kiti ni nomino, kiti hiki kimenunuliwa. Hiki ni kivumishi kionyeshi cha karibu.
Kionyeshi.
Lakini tunaposisitiza tunasema kiti kiki hiki.
Sisitiza. Hiki. Aha. Kiti kiki hiki kimenunuliwa.
Bila shaka. Kwa hivyo kiki hiki ni kivumishi kisisitizi.
Aha. Aha. Kisisitizi. Ehe, ehe.
Kiki hiki. Katika hali ya wingi, viti vivi hivi vimenunuliwa.
Hivi vimenunuliwa.
Kwa hivyo vivi hivi ni vivumishi ambavyo ni visisitizi.
Na mwalimu wanaweza kuletea swali wakauliza kwamba ainisha vivumishi vionyeshi visisitizi katika sentensi.
Utaulizwa tu bainisha au ainisha vivumishi visisitizi katika sentensi au tunga sentensi Katika ngeli ya lia ukitumia kivumishi kisisitizi cha mbali kidogo.
Lia. Kisisitizi. Kidogo.
Hivyo ndio wanaweza uliza swali pale, au watunge sentensi iliyo na vivumishi mbalimbali, wakwambie mwanafunzi ubainishe ni vivumishi vipi vilivyotumika katika sentensi hiyo.
Swali. Mwanafunzi uko na kazi ya kufanya, manake wote wa darasa la 8 pia na kidato cha na shule za upili.
Shule za msingi pia shule za upili.
Kwa sasa tukiwalenga wale watahiniwa wa darasa la 8 na wale watahiniwa wa kidato cha 4, lolote lawezekana na lolote laweza kuja.
Bila shaka. Kidato cha nne.
Usiseme kwamba hizi ni vitu vidogo. Unajua wanasema vitu vidogo vidogo haviwezi kukuja katika mtihani. Sasa unatakiwa kufanya hima, mpenzi mtazamaji, hasa sana wewe mwanafunzi pale ulipo, ukaweze kuainisha ama unajikumbusha kwa kutunga sentensi. Alafu tutakuwa tunapata tu kujua ama utakuwa na pia wewe ukiuliza hilo swali tutakuwa tunapata kukujibu papa hapa ndani. Ndio muda wetu ndio unaendelea na tumefikia pale. Mwalimu, labda tukiweza kutolea mfano katika ngeli ya lia, vivumishi visisitizi.
Visisitizi. Ngeli ya lia.
Lia.
Mfano gari. Gari lili hili limeegeshwa.
Huwezi sema gari lilo lilo.
Gari lilo hilo. Hiyo sasa ni kivumishi kisisitizi cha mbali kidogo.
Mbali kidogo.
Gari lilo hilo. Lilo hilo. Gari lile lile. Kivumishi kisisitizi cha mbali zaidi.
Na maziwa yaya haya.
Maziwa yaya haya.
Inaeleweka.
Hii maziwa ambayo unayasisitizia ya karibu na wewe. Maziwa hayo hayo.
Hayo. Mbali kidogo.
Hayo hayo. Maziwa yale yale.
Yako mbali sana zaidi.
Zaidi.
Ng'ombe yuyu huyu.
Huyu, yuyu huyu. Yuyu huyu. Wingi ng'ombe wawa hawa.
Hawa. Vitanda vivi hivi.
Bila shaka.
Meza
I hii. I hii. Meza hii katika ngeli ya hizi.
Hizi.
Meza i hii.
Huwezi sema meza zizi hizi.
Ni katika hali ya wingi tu.
Ya wingi tu.
Meza zizi hizi.
Hizi. Umeona mifano yote ambayo tumetolea hapa. Kwa kweli mwanafunzi unatakiwa uweze kupata ufahamu zaidi wa jinsi ambavyo unaweza tunga sentensi, jinsi ambavyo unaweza kuainisha neno hilo katika sentensi ama mfano huo wa vivumishi katika sentensi. Watakapo wamekuwa wakikupea sentensi, mwalimu. Katupe sentensi tuone tunaweza ainisha vipi.
Mfano. Swali ni hili: ainisha vivumishi katika sentensi hii. Mtoto huyu mzuri amebeba vitabu vivi hivi vichafu.
Hapo kuna kivumishi kionyeshi.
Kuna mtoto huyu, kivumishi kionyeshi, mzuri, kivumishi cha sifa, amebeba vitabu vivi hivi, vivumishi visisitizi, vichafu, vivumishi cha sifa.
Huyu, kivumishi kionyeshi. Cha sifa. Vivi hivi. Vishi visisitizi. Cha sifa. Aha. Hapo hivyo tunaendelea kusonga mbele mpenzi mtazamaji, na labda tu tukimalizia kuangazia hiki kivumishi kiulizi, ni kivumishi kipi?
Asante. Vivumishi viulizi ni vivumishi ambavyo hutumika katika kuulizia swali kuhusu nomino.
Swali ama maswali
Kwa mfano, inaweza kuwa inauliza swali juu ya idadi ya nomino, lakini inatoa swali. Vivumishi hivi vina mizizi mitatu tu.
Mitatu.
Mzizi wa kwanza ni ipi, mzizi wa pili ni ngapi, mzizi wa tatu ni gani.
Ngapi?
Kwa hivyo unaona kwamba unasema vitabu vipi vimeletwa
Ama vimesomwa.
Kwa hivyo ipi pale inachukua pale ama kitabu kipi. Alafu unaona ngapi, tunaangalia magari mangapi yamenunuliwa.
Mangapi.
Alafu tukiangalia pale gani, unapata kwamba mtoto gani amekuja.
Gani? Huwezi sema mtoto mgani.
Kwa hivyo katika vivumishi hivi viulizi, ipi Na ngapi huchukua viambishi, lakini gani haichukui viambishi.
Ngapi? Sawa mwalimu, wacha tumalizie pale hiki ama huu wasaa wa sasa, alafu tukirejea tutakuwa tunaendelea na hiyo kusisitiza ama kuuliza zaidi hivi vivumishi vya viulizi tukitolea mfano zaidi.
Asante.
Muda wetu ndio huo umeyoyoma, wacha tupate kopo la maji. Tukirejea tutakuwa tunaendelea na masuala haya ya vivumishi na aina zake.